Process ni kawaida tu, majina zinawakilishwa na wale mimi niliwatetea. Si mimi niliwasaidia, mimi niliwatetea kwa rais.
We, hebu tupe za ndani.
Nikasema peleka mtu anaitwa EDDIE BUTITA, sijakalia hapa, nimeenda one month Europe na yeye hajaenda.
Eh,
Alafu bado unajua, acha nikwambie kitu, hatuna ushamba ya kusafiri mwanangu.
kweli.
Hatuna ushamba ya kusafiri, sisi tunafanya kazi tukisafiri shehe.
Eh,
Si hatuchezi bana, si tunaenda kupiga picha, sisi tunafanya kazi shehe.
kweli.
Lakini tusilete mizaa kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaenda kanisani kwa sababu wanatafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Wana shida, wamelemewa na mzigo, kwa maana Biblia inasema njooni kwangu mliolemewa na mzigo, nami nitawapa pumziko.
Pumziko. Kweli.
Pumziko inapatikana kwa juma nyumba za kidini, kwa sababu watumishi wa Mungu ndio wanatoa neno ya Mwenyezi Mungu. So tuache upuzi.
Yo, inakuwaje watu wangu wa Stamina? Kama kawaida, mimi najulikana kama Kaka J na hivi leo na hangout na kati ya Wanyamwezi ambao kwa kweli wanafanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Namzungumzia Governor Daktari Cassypool. Inakuwaje mzee?
Mungu anazidi kuwa Mungu, tunazidi kutamba, tunazidi kuvimba, tunazidi kuona mambo mazito mazito, mazuri mazuri, kama kawa, kama dawa, kama chawa.
Kweli. Kweli. Bwana, siku zote wanasema kwamba Cassypool ako jijini Nairobi kuweza kuhakikisha kwamba mikakati iko sawa kwa ajili ya mwaka 2027.
Inshallah.
Au sio?
Kama kawa. Unajua sitaki kuongea mengi kwa sababu siku zote tukishasema turudii. Mimi ndio gavana wa Nairobi 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na nitaongoza county kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 naingia ulingoni, naingia urais. So hizi ni vitu ambazo wewe utachukulia kama mzaa, kama kawaida, lakini mimi kama Cassypool nakuhakikishia kwamba mimi ndio gavana wa Nairobi 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na of course deputy wangu ni msichana wa kike wa Kisomali, wa kiasili ya Kisomali.
Kweli.
Anaitwa Nimo.
Utapenya sana.
Yeah.
Bwana, tukizungumzia siasa za Nairobi na siasa za hapa nchini Kenya, tumekuona sana wewe ukiwa miongoni mwa watu ambao wanasema kwamba ni chawa wa rais. Hivi leo Mwijaku amenipigia simu na kwamba anangoja kuiona video ya Cassypool akimrekodi President Washington DC.
Aya. Unajua yote tano tisa, unajua watu wameniuliza maswali siku zote.
Kweli.
Protocol ya serikali inasema ya kwamba mimi kama Cassypool lazima niwakilishe jina, jina ipelekwe kwa PS of Foreign Affairs, aandike barua, barua iende penye inaenda, alafu tupeleke kwenye embassy passport. Hizi process zilikuwa zinafanyika kama niko Europe for one month tour ya Europe, ambayo nilikuwa nazunguka nchi karibu 10 pale bara Europa.
Kweli.
So mimi siwezi kujigawanyisha mara mbili ya kwamba passport moja inakuwa huku na safari nao na hiyo passport the same time inakuwa needed kwa US Embassy. Na ndo maana ukuona nimeenda na delegation ya US kwa sababu nilikuwa nafanya pia vitu zangu one month in Europe. So singeweza kutaka nikuwe moved na tour ya 3 days in Europe, in US, and yet nilikuwa niko na campus mingi za kulecture huko, matua za mziki, matua za nini for one month. Nikapiga nikazirusha kwenye ratili. Nikaona Europe tour ambao nilikuwa naenda for over 10 countries, you cannot compare na 3 days in the US. Na furthermore nikajua kwamba tarehe 12 Disemba naenda kuona Rick Ross Miami. So nikasema kwamba sinimalize hii ninafanya hii ya Europe, 10 countries in Europe, and then niende Miami. Sina si kwanga si, sina ile taki. Kwa sababu unapiga hesabu, mimi sio mtu wa kusafiri tu kwa kufurahisha. Ninafanya kazi nikisafiri.
Kweli.
So hiyo kuto kuenda US is not a big deal kwa sababu nilikuwa niko Europe for one month tour na nyinyi wote mliona nikiwa Europe. Ilikuwa ni maneno.
Kweli.
Nilikuwa Europe, niko kwa university, niko kwenye mashows nafanya vitu ambazo nimekuwa kwa ma embassy, nimekuwa nikifanya vitu mingi sana. So one month in Europe was the best thing. Singeweza kucompare na 3 days in United States of America.
Bwana, kule Marekani tumemuona EDDIE BUTITA, tukamuona Kate Actress pamoja na mtoto wa kike anajulikana kama Vivian.
Yes. Yes. Yes.
Wengi wakasema kwa hisi kwamba Cassypool alikuwa afai kuwe kule. Je, unahisi kwamba ni process gani ilitumika kuweza kuwachukua wale?
Process ni kawaida tu, majina zinawakilishwa na wale mimi niliwatetea. Si mimi niliwasaidia, mimi niliwatetea kwa rais.
We, hebu tupe za ndani.
Nikasema peleka mtu anaitwa EDDIE BUTITA, sijakalia hapa, nimeenda one month Europe na yeye hajaenda.
Eh,
Alafu bado unajua, acha nikwambie kitu, hatuna ushamba ya kusafiri mwanangu.
kweli.
Hatuna ushamba ya kusafiri, sisi tunafanya kazi tukisafiri shehe.
Eh,
Si hatuchezi bana, si tunaenda kupiga picha, sisi tunafanya kazi shehe.
kweli.
Wewe ukiniona Finland uliona nafanya kazi na lecture watoto wa university kuhusu content creation. Uliniona naenda shuleni kuangalia maneno ma music schools, kuangalia exchange programs. So si tuna ushamba kusafiri, lakini tunasema kwamba amefanya kazi mzuri, amefanya kazi mzuri EDDIE BUTITA, umewakilisha vizuri kijana wangu, mimi nakufurahia sana. Ile kukutetea nilikutetea kwa rais, hujaniangusha, umefanya kazi mzuri, which ni mzuri.
Nilimtetea sana yule, nilimtetea sana kwa rais.
Ulimtuma aende kufanya kazi gani bwana?
Aende huko awakilishe nini art. Unajua Butita amefanya kazi kubwa sana kwenye industry. Butita kafanya kazi, yeye ndo mwandishi mkubwa sana. Hatuwezi underrate. Amefanya kazi yake, has worked his way up. Unapatia point?
Kweli.
So tukipiga msasa watu ambao wanaweza, kama Cassypool aendi, ako na shughuli nyingine, nani anaweza enda? Si ni Butita tu.
Mbona tumekuwa na KRG The Don akisema kwamba yeye ni msanii wa serikali bwana, mbona hakuenda?
Nani mwingine anaweza kwenda? Yes. KRG The Don angeweza kwenda kwa sababu KRG The Don huwezi mcompare na Butita kwa in terms of art. Unapatia point? KRG in terms of art, sanaa, tuongee ukweli, KRG ni msanii mkubwa na ni msanii wa serikali na anapiga paka dancehall, lakini in terms of build up nye jamaa kafanya kwenye art industry. Unajua pale walikuwa wanaenda kwenye ma studio ambazo zinacheza sinema. Sinema, mtu mwenye ni bingwa wa sinema hapa tunajua, unaanza na DJ Shiti unaweka Butita.
Kweli.
Hey, hao ndo ma icon bro. Unapatia point? Hao ndo kusema kwenye tasnia, kwenye uandishi ya kuandika script number 1 Kenya ni Butita.
Nakusikiza. Uongo.
Script writer bro. Ni script number 1 bro, Kenya mzima. Best comedian number 1 in Kenya, hakuna mwenye anaweza kuwa compared ni DJ Shiti. Unapatia point?
Nakusikiza.
Hauwezi kuwatoa hao, wameshikilia industry bro. Comedian number 1 Kenya hii ni DJ Shiti. Script writer ni Butita. Wengine others.
Kate Actress na Vivian.
Wasichana wa kike lazima wakilishe gender. Wapatie point. Tunafurahia watoto wetu wameenda huko, wasichana wa kike. Inamaanisha serikali inaona kwamba tunabeba wanaume, tunabeba ina balance gender. Kate Actress ni msichana wa kike, lazima angeenda kama msichana wa kike kuwakilisha, kwa sababu kusikue na Butita na kusikue na kukua na mwanaume mwingine, kwani wanaenda kama wasenge, so wanaenda kama wanabalansiwa msichana mwanaume. So Butita alienda kama mkubwa wa tasnia ya sanaa.
Kweli.
Niliongelesha rais nikasema huyu ndo anafaa kuenda kama mkubwa wa tasnia ya sanaa. Haya, Kate the Actress anaenda kama mtoto wa kike mwenye ana act. Vivyo ndo msichana wa kike mwenye anaimba. Sasa tofauti gani babu? Sio iko sawa, iko fresh.
Unyama mwingi.
Nimekuambia penye mimi ninakosekana, wao wananiwakilisha kama watu wa mkono, waende.
Mbona uko mashpuli?
Mashpuli ataenda. Akae chini ya mguu ajifunze kuongea, ajifunze kutamka matamshi, akae chini ya uongozi, akue chini, akue nurtured, akue mkubwa.
Kweli.
Ataenda. Asiruke steps.
Kazi ipo.
Yeah, yeah.
Kazi ipo. Tukiacha mbali na watu ambao wamesafiri kwenda Marekani, tunazungumzia hapa nchini Kenya kuna mwamba fulani ambaye ni mchungaji na najua unamjua zaidi, anajulikana kama Pastor Kanyari.
Yes. Yes. Yes.
Ameingia kwenye mitandao ya TikTok na analipua kweli kweli.
Yes.
Hivi karibuni ameweza kuletewa zawadi kwenye altar kule, sijui kama uliona.
Naweza kurudi leo na nikwambia kwamba siongee kuhusu watumishi wa Mungu kwa sababu mimi nimelelewa na mtumishi wa Mungu. Siwezi kupoint fingers at any man of God. Lakini naweza kusema hivi, tusijisahau.
Kweli.
Majumba za kidini watu wanakimbilia kwa sababu wanataka msaada wa kiroho.
Kweli.
Hawaendi kutafuta mizaa na michezo za kipumbavu za kitoto. Mizaa na kipumbavu na kitoto, nenda TikTok utawapata wengi. Wengi wanaimba huko nyonga nyonga na mia nyonga na 100. Waende huko watafute, lakini tusilete mizaa kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaenda kanisani kwa sababu wanatafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Wana shida, wamelemewa na mzigo, kwa maana Biblia inasema njooni kwangu mliolemewa na mzigo nami nitawapa pumziko.
Pumziko. Kweli.
Pumziko inapatikana kwa nyumba za kidini, kwa sababu watumishi wa Mungu ndio wanatoa neno ya Mwenyezi Mungu. So tuache upuzi, tusichukulie neno la Mungu mzaa, tuache mzaa. So mimi siongee kuhusu Kanyari, sitaki kuongea kuhusu yeye ni mtumishi wa Mungu. I will not talk about him, but I'm saying that watumishi wa Mungu wajibike, wajue kwamba watu ambao wanakuja kanisani wanakuja kwa sababu wamelemewa na mzigo mzito na wanatafuta uso wa Mwenyezi Mungu na wanataka wapewe chakula kiroho na sio mzaa. Kama tunataka mzaa, tutaenda kwenye brothel, kuna wanawake huko, tutaingia kwa Inange usiku, tutafanya mzaa, tutaingia TikTok, tutawatch pornographic, hizo ndo mzaa. Lakini tukifika kwa hekalu tunatafuta uso wa Mungu, tuache mizaa.
Kazi ipo.
Kazi ipo shehe.
Hivi leo bwana, ukipewa invitation ya kuweza kwenda kwenye kanisa la Kanyari bwana, utakwenda?
Shehe, mimi mambo zangu za kiroho sisemangi kwa sababu ni mambo za kiroho na ni mambo za kidini. Mimi nachagua kunyamaza kimya kwa sababu unaweza kuenda kuwekelea mkono ama mdomo kwa mtumishi wa Mungu ikubadilike tofauti. Kila mtu ameitwa na mwito tofauti.
Kweli.
Na mtu anaweza tu, Mungu anatumia pia watu wabaya kwenye hii dunia. Na watu ambao Mungu aliwatumia wako watu wazuri. Mungu alitumia mtu kama Daudi, alitumia mtu kama Solomon. Wengine walikuwa wauaji, wengine walichukua mabibi za watu wakaua wake wa watu, wakazaa na mahawara, na bado Mungu aliwatumia na Mungu alikuwa anaongea nao moja kwa moja. Mambo za Mungu ni tofauti bro.
Njia za Mungu hazieleweki, na ndio maana wewe umjui na ukimtafuta utampata. Kwa sababu gani? Njia za Mungu hazieleweki. Tusikuwe wepesi wa kuongea na kudhihaki na kuonesha vidole watumishi wa Mungu. Cha msingi tu ni kuomba Mwenyezi Mungu atupe rehema na atupe hofu yake na atupe mwelekeo kwenye tunaelekea,
Bwana, niseme shukran sana kwa muda wako, daktari na gavana ambaye anaingia mwaka 2027.
kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye hai.
Hebu wape wapigaji kura kwako neno moja tukimalizia.
Neno moja ni ya kwamba tuzidi kuombana afya njema bora, kwa sababu bila afya tutasimama ugavana. Gavana ambaye yuko sasa hivi tumuombe maisha marefu, afanye kazi, kwa sababu yeye ndio mmemchagua kwa uongozini. Lakini kama 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye juu, share na kurudilia, nenda kaandike chini, mimi ndio gavana wa Nairobi, inshallah,
Majaliwa.
majaliwa.
Unyama mwingi.